Joga Bonito, mchezo mzuri, maneno ya Kibrazili yaliyopendwa na Pele, yaliyojulikana kwa Ronaldinho na kuendelezwa leo na Vinicius Junior. Akiwa amepakwa mafuta kama nyota wa pili wa klabu kubwa duniani kufuatia kuondoka kwa Cristiano Ronaldo, Gareth Bale na Karim Benzema, Vinicius wa Real Madrid amekuja mbali sana katika muda mfupi, iwe ni kulisi uzito wa jezi namba 7 iliyovaliwa na mastaa wa klabu Lau na Ronaldo, wakivumilia shinikizo la kushinda ligi ya mabingwa kila msimu au kufikia matarajio ya kuwaburudisha mashabiki kwa kucheza kwa mbwembwe kila siku. Dunia inamwangalia kila wakati Mbrazili huyo anapoingia uwanjani. Licha ya kupitia pandashuka miaka michache iliyopita, Vinicius Jr. kwa kuimbiwa nyimbo za kibaguzi katika viwanja na unyanyasaji mtandaoni, lakini hakuna kitu kilichomzuia kuwa sauti inayoongoza katika vita vinavyoendelea dhidi ya ubaguzi wa rangi katika soka. Harakati ya Bailavin ilienea kote ulimwenguni wakati kipindi maarufu cha soka cha Uhispania kilipotangaza matamshi ya kibaguzi akimkosoa kwa kucheza baada ya kufunga bao. Kwa kujibu, sio tu wachezaji wenzake waliojiunga naye, lakini wachezaji duniani kote walicheza baada ya kufunga bao la kuhamasisha mmoja wa nyota mkali wa mchezo, mmoja ambavyo haipungui wakati wote hivi karibuni. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 amekuwa mstari wa mbele katika kutoa mataji mengi makubwa katika muongo huu. Mataji matatu ya La Liga, mataji mawili ya ligi ya mabingwa na moja ya Copa del Rey. Anabakia kuwa kiungo wa kati wa Los Blancos licha ya kuwasili kwa Jude Bellingham na Kylian Mbappe, na ni wazi kuwa sifa za kibinafsi haziko mbali licha ya utata unaozuka juu ya tuzo za Ballon d'Or ya mwaka huu. Akiwa nyota huyo Vinicius Junior akitajwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa wanaume katika shirikisho la soka duniani FIFA, akiwa mbele ya mpinzani wake Rodri wa Manchester City na timu ya taifa ya Uhispania kwa utofauti wa pointi 5. Akieleza kwa hisia juu ya tuzo anasema, "Sijui hata wapi kwa kuanzia," akizungumza kwa lugha ya Kireno. "Nilikuwa mbali sana kiasi kwamba ilionekana kuwa haiwezekani kufikia hapa. Nilikuwa mtoto ambaye nilicheza mpira wa miguu mtaani. Kufikia hapa ni jambo muhimu sana kwangu. Ninafanya hivyo kwa watoto wengi ambao wanafikiri kuwa kila kitu hakiwezekani na ambao wanafikiri hawawezi kufika hapa." Vinicius alikuwa na msimu bora wa kazi yake akifunga mabao 24 katika mechi 39 alizocheza Madrid na kuisaidia timu hiyo ya Uhispania kufikia rekodi ya kushinda kombe la Ulaya la 15 na kombe lake la pili la ligi ya mabingwa. Pia alifunga katika fainali na kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga katika fainali mbili za ligi ya mabingwa. FIFA inasema washindi wa tuzo hizo waliamuliwa na mfumo wa upigaji kura ulio na uzito sawa na mashabiki, manahodha wa sasa na makocha wa timu zote za taifa na wawakilishi wa vyombo vya habari. Fredi Seleli, na hii ni Sauti Digital.